Halo, halo, halo. Kitu kizito tena hapo, nimekuja jamani na mambo yanayohusu nchi yetu Tanganyika. Kwanza niseme tu kwa ufupi, alafu nitaongea kwa haraka haraka sana maana mambo ni mengi mengi mengi. Kuna wanaosema oh, Samia hawezi kushtakiwa ICC kwa sababu ameunda tume. Yote hayo ni viini macho tu. Samia ameshitakiwa ICC na anaenda ICC, ataenda. Pamoja na kwamba kaambiwa na bwana zake, bwana wake mmoja yule sijui sultani sijui nani huko Uarabuni, kwamba asijali hata kama hatapelekwa ICC kwa sababu Waarabu si mnajua wameunda urafiki na Wamarekani, mpaka wakampa nani rais wa Amerika nani ndege kama Air Force One, wakampa ndege kubwa kama Air Force One. Mnajua Air Force One lilivyo, walimpatia zawadi Trump. Kwa hiyo wameunda urafiki mkubwa sana, wanafanya biashara pamoja nini, matajiri wa Marekani wanafanya biashara na Waarabu. Kwa hiyo sasa yeye alipigwa miti na mkubwa mmoja wa huko Uarabuni, Samia alipigwa miti huko. Kwa hiyo walishikana tena, sio tunamsingizia, walishikana mikono. Yule ni mwanamume, ni mume wa mtu, sijui ni sultani yule, sijui mkuu wa majeshi, ni mume wa mtu, na yeye Samia ni mke wa mtu, inavyosemekana ni mke, ni mume wa mtu. Lakini walishikana mikono huku na huku. Huyo baba ni mrefu Mwarabu. Kwa hiyo wamemsisitizia kwamba oh, wataongea na Trump hatapelekwa ICC. Anakwenda. Kesi yake yeye ni tofauti na kina Ruto na Kenyatta, tofauti. Kule waliuana watu makabila kwa makabila, lakini Tanzania rais aliamurisha, alionyesha dalili za kuua, akaua na akakiri zaidi ya mara tatu, akakiri na kuambia ulimwengu kwamba alifanya sawa sawa, alifanya vizuri. Kwa hiyo jamani, msimtetee. Alafu kuna wanaosema oh, Samia anatukana kwa sababu oh, ni mama, oh, ni Muislamu, oh, ni Mzenji. Hivi matusi anayotoa kwa mfano Recho Dangwa, Yale matusi ya Recho Dangwa mnayajua, Yanauma au yanaumiza kiasi gani zaidi ya mwanao mtoto wako kupigwa risasi za vichwa na risasi za kupasua miamba, Kufuatwa mpaka ndani, mtoto mdogo hayuko hata kwenye maandamano, Wanawake, Hata kama walikuwa kwenye maandamano au hawakuweko, unawapasuaje vichwa na matumbo na viuno na risasi za kupasua miamba, Nani kakwambia? Au mtoto wako unaambiwa amezikwa akiwa hai, ameumizwa mkono au mguu, ameenda kuzikwa. Maumivu unayoyapata mwanao amezikwa hivyo, Yanazidi matusi ya Recho Dangwa. Msituletee usenge hapa jamani. Msituletee usenge kwa kweli. Hayo matusi kwanza ni madogo. Ni madogo. Samia yeye kakimbilia Zanzibar. Mikutano anafanya Zanzibar na Wazenji. Anawaita kina Mwigulu huko wapumbavu hao matako yao. Anawaita Zenji, Badala ya Tanganyika. Anaposema alichaguliwa na watu 98%. Anaogopa nini kuja Tanzania kufanya mikutano? Anaogopa nini? Kufanya mikutano ya hadhara kuwashukuru watu wake. Mpaka leo hii hajawashukuru watu wake. Anaogopa nini? Leo eti kaenda Uarabuni. Kaenda Uarabuni leo. Mbona hajamtuma nani Nchimbi? Au Nchimbi yeye ni kwenda nchi za Afrika tu, Burundi, wapi nini, Kongo. Uarabuni anaenda yeye, anaenda kupigwa miti. Anaenda kupigwa miti, hamna lolote. Hamna lolote, anaenda kupigwa miti yule. Anaenda kupigwa miti. Maamuzi ya Samia kwenda Zanzibar, kwenda kukaa kule kwao, anaogopa satellite za Recho Dangwa. Recho Dangwa amemwambia ana satellite, anamuona kila kitu. Ndio maana kaamua kukimbilia Zanzibar. Huko haonekani. Huko ndo wale kina Chivayo, wale Bonge Chivayo Mzanzibari yule. Bonge Chivayo yule mwenye GOVI yule ndo wanaenda huko. Waarabu ndo wanapigana naye simu huko bila bugudha. Lakini akiwa Tanganyika huko, satellite nyingi za Recho Dangwa ziko nyingi. Hawezi. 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 Kwa hiyo tusimlilie sana wala tusimlalamikie sana. Sasa wanapoongea hapo kwamba eti oh, Sijui bandari sijui imepewa nani, Serengeti sijui wamewekezewa Waarabu, Ngorongoro wamefukuzwa Wamasai wamewekeza Waarabu, dhahabu sijui madudu gani madudu gani. Ujue kwamba dhahabu hii iliyo nani inayotaka kuuzwa sio kwamba inataka. Ukisikia watu wanazungumza ujue hilo dili limefanyika siku nyingi, wameiuza, wameiuza, sio kwamba wanataka, wameiuza siku nyingi, siku nyingi. Kina Kikwete, Selule Kikwete, Selule wa jeshi huyu Kikwete, Za kuambiwa tumechanganya na zetu, tunakuambia matako yako Kikwete, Kwanza korodani huna, eh? Mkeo Salma yupo bungeni kwa uchaguzi upi? Alichaguliwa na nani? Alichaguliwa kwa kigezo kipi? Kwamba yeye mzuri sana au nini? Anaenda kuuza sura kule, eh? Salma si alipigwa miti na mzee nani yule? Yule mzee aliyefungwa na watoto wake yule, sijui mzee nani? Anaongea upuuzi tu bungeni, eh? Eh? Na wewe mwenyewe umetembeza moto sana kwa hawa nani? UVCCM, mawaziri nani, wote wanawake walikuwa na vyeo vya juu juu. Maungo yako wanayajua yakoje, wanayajua. Umewapiga sana moto wale. Umewapiga sana moto Kikwete. Kikwete. Jamani, Sasa umemchagua na kumpa urais Samia, eh? Hana akili, hana akili yule. Mwanamke gani yule, anapenda kuingizwa miti tu na vijana tena, Na vijana anaropoka hovyo, anaongea shombo, Anauza kila kitu cha Tanganyika, Ili kututia hasira, eh? Makusudi yani anatutia hasira, Akijua yule bwana wake yule Mwarabu sijui sultani yule nini anamtetea kwamba asiende ICC. ICC anaenda, ICC anaenda, eh? Kuna hao kina Bulaya sijui Esther Matiko Bulaya, kina Salma wenyewe hao wanajidai kumtetea Samia, kina Makonda, Makonda, mkundu wako Makonda, Mnamtetea Samia, mnamtetea ameua. Hamjaona nyewe kwamba ameua watu, Kwanza hiyo tarehe 29 nyewe mlikuwa wapi? Mbona hatukuwaona mkipiga kelele hizo za kumtetea? Si mlijifungia ndani, mlipelekwa majeshini huko, mkajificha huko, mkaambiwa mjifiche huko ili msiuawe, eh? Matako yenu nyie, eh? Matako yenu. Yaani yaliyotokea tarehe 29 eti tukae kimya tusiongelee, Tusiongelee eti, tusiongelee, tunatuonyesha vidonda watu. Kuma sitaki kutukana matusi mimi. Yaani mnatuonaje? Inakuwaje? Maana mtu unafiwa na mama yako au baba yako au mwanao au mtoto nani mume, Miaka 20 inapita lakini bado unaongea, unawaambia watu jamani nilifiwa na mama mtoto nani miaka 20 iliyopita. Unaongea mpaka kesho, utaongea mpaka unakufa, eh? Itakuwa ya watoto kuuawa, watoto zaidi ya 10,000 kuuawa, kuzikwa wakiwa hai, tusiongee, tukae kimya. Upumbavu gani huu, eh? Upumbavu gani? Na huko bungeni huko hao wabunge wanalipwa kwa siku 600,000, kwa mwezi milioni 18. Usenge mtupu. Kuna watu masikini, sio masikini eti kuna watu eti na wenyewe tu wanasema wanapata mshahara Tanzania hapa Tanganyika. Kuna eti watu wanasema wanapata mshahara 200,000 kwa mwezi. Alafu mbunge anapata 600,000 kwa siku, Milioni 18 kwa mwezi. Milioni 400 wanapomaliza nani miaka yao mitano. Alafu kina Bulaya au kina Esther Matiko sijui hao wamevaa mawigi utadhani majini. Nyewe waambieni wavue yale mawigi. Waambieni wavue yale mawigi, mtakimbia. Wamepaka makeup, wamemaliza makopo, kopo zima mtu mmoja amemaliza nani kopo la makeup. Wamemaliza nani kopo la makeup, eh? Ni watu hao, eh? Samia yupo Zanzibar, eh? Neni Mzanzibari kule kwao, Hata ACT Wazalendo wameafiki, eh? Akae kule, hawambugudhi sababu yeye ni mzenji, Maana kwao ACT Wazalendo kule Zanzibar, Hussein Mwinyi sio rais wao, ni Mtanganyika. Kwa hiyo na sisi tuseme Samia baki huko huko Zenji. Wewe sio Mtanganyika, si Mzanzibari. Samia wewe ni Mzanzibari, ndio maana ACT Wazalendo wanakupenda. Ila Mwinyi hawamtaki, wanasema ni Mtanganyika. Sasa huyu Samia anauza mali za Tanganyika, eh? Anagawa mbuga za wanyama za Tanganyika, Anagawa bandari Tanganyika, madini anauza Tanganyika, eh? Lakini Zanzibar kwao kule hagusi, hagusi.
Hagusi. Hagusi. Alafu hapa jamani, niliongea kuhusu Warusi, wa China, tuendelee kufanya nao biashara ila kinidhamu, Kinidhamu. Kwa sababu wa China hawa enzi za Nyerere walijenga Tazama, walijenga Tazara. Kulikuwa na nidhamu, hakuna mambo ya rushwa, mambo ya nini na nini, na wamekufa wa China wengi sana wakijenga hii Tazara na Tazama. Serikali nyingine ikiingia ni tufanye ushirikiano wa kinidhamu. Hata Warusi wamesomesha watoto wetu, wamesomesha mainjinia, madaktari, manani kwa bei nafuu nchi zote za Afrika. Enzi za Nyerere mpaka enzi za Mwinyi, walikuwa wanasomesha bure. Kwa hiyo jamani, tusiwaweke kando. Ni kwamba tufanye nao biashara kwa nidhamu. Sio hawa maharamia wanaofanya nao wameingiza mpaka na madawa ya kulevya, Kutugombanisha na Urusi na Wachina kwamba tunawachukia, kumbe ni tunawachukia mambo yao wanayofanya. Wanayofanya. Yaani Samia sijui anafanya mambo gani, eh? Anachagua Wazenji kwa kwenye serikali ya Tanganyika. Na kuna wizara nyingine ambazo sio za muungano, lakini yeye analazimisha, anachagua ndugu zake Wazenji kuwaleta Tanganyika. Alafu amechagua Waislamu idadi kubwa. Waislamu kutoka Zanzibar na Tanzania wengi, idadi kubwa, lakini wengi zaidi kutoka Zanzibar. Kwa nini? Kwa nini hakuna uwiano? Uwiano mbona unaonyesha tu. Wakristo ni wengi, wako kama 65 hivi percent ya watu wote wa Tanganyika. Waislamu ni asilimia labda 28 30. Waislamu. Hata Kikwete huyo huyo, Kikwete mwenyewe huyo ni Muislamu, hakufanya mambo hayo anayofanya Samia. Hakufanya, yani yeye ni kungu wa Samia. Sasa nani Samia anafanya zaidi ya kungu wake. Hakufanya hayo pamoja na kwamba ni Muislamu. Hakufanya hayo. Haya, tuchukulie kwamba kweli au aliowaleta Waislamu na kutoka Zanzibar amewateua nao ndugu zake, ni kwamba wana akili. Yaani wana akili sana kuliko Watanganyika. Tuseme hivyo. Lakini jamani, si mnaona? Wote tunaona. Aliowateua hao ndugu zake wana akili kweli? Wana akili gani? Kina Wanu. Kina Wanu wana akili kushinda Watanganyika walioko, Waislamu walioko Tanganyika? Au hao Waislamu aliowaleta kutoka Zanzibar kuwaleta Tanganyika? Hakuna Waislamu nani Tanganyika wenye akili zaidi ya wao? Waislamu wa Zanzibar tu ndio wenye akili. Au wa Zanzibar tu ndio wenye akili. Kwa nini? Mali za Zanzibar hazigusi. Kule matibabu bure. Wametulia kwa raha zao. Tanganyika anauza na kukomba kila kitu, kila kitu anapeleka Zenji, anapeleka na Uarabuni. Zenji na Uarabuni. Ndio maana Wazenji wako kimya kwa sababu wanajua mali analeta nyumbani, mtoto wa nyumbani analeta mali nyumbani. Hao Waarabu wenyewe wao wanako alizoiba huko, anaozini nao wao wanapeleka mali huko. Mbona wanawachukia sana Waafrika? Kwanza hivi wale waliotekwa wakati wa nani, sio waliotekwa, waliochukuliwa wakati wa utumwa walipelekwa Uarabuni, wako wapi? Mbona tuwaoni wale wa Afrika? Hatuwaoni. Kwa sababu Uingereza, Marekani wanaonekana, tena wengine wana vyeo vikubwa, wale waliokuwa manani waliokuwa mateka nani enzi hizo watumwa. Wana vyeo vikubwa Marekani, wana vyeo vikubwa Uingereza, lakini huwezi kumuona mwenye cheo kikubwa Mwafrika Uarabuni, huwezi. Sana sana ukiwaona ni maselule tu wanafanya labda kazi za ulinzi nini, hawathaminiwi, hawathaminiwi, hawathaminiwi. Sasa leo hii eti Samia naye atakujifanya eti naye Mwarabu. Eti naye Mwarabu kapendwa na Waarabu. Kapendwa na Waarabu. Hey, haki ya nani? Kuna mambo. Kuna mambo. Mambo ni ya aibu. Mambo ni ya aibu ya kutisha. Ya kutisha. Ndio maana unakuta polisi wanauawa. Watu wana hasira. Njombe huko polisi wameuawa. Njombe. Na watu walivyo na hasira mioyoni mwao wameumizwa, wameumizwa, yani siku yoyote kinalipuka, siku yoyote kinalipuka. Siku yoyote kinalipuka. Watu wameumizwa, wana hasira. Utaacha kuwa na hasira kweli? Wewe mtu amezikwa, mtu wako amezikwa akiwa hai, Alafu hujui maiti yake yuko wapi sasa. Hujui maiti yake yuko wapi. Umeenda umeona hospitali yupo, amekufa. Kesho yake unaenda unaambiwa hayupo. Watu wana mioyo imechafukwa. Yaani Samia ategemee polisi wengi na watu wote waliohusika na nani na kuua watu hivyo, wajue kwamba nchi itawaka moto. Nchi itawaka moto. Eti walitaka kupindua nchi, wahaini. Wanajua kabisa serikali Samia anajua kabisa, Kikwete Msenge anajua kabisa kwamba wale watu walioandamana walikuwa na hoja za msingi jamani, walikuwa na hoja za msingi. Walikuwa na hoja za msingi kwa sababu watu wengi sisi tulioandamana tumechoshwa na maisha ya ulaghai ya CCM. Miaka 60 sasa hivi, maji hakuna, umeme hakuna, nini hakuna, kazi kuiba hela tu, kuiba hela tu na usenge tu, ufiraji tu. Mambo gani hayo ya ajabu? Yaani CCM sasa hivi kimekuwa kikundi cha wahuni, wauaji, matapeli, wafiraji, wauza madawa, waeneza zinaa, waeneza magonjwa ya nani, ya nini? Alafu anakuja Samia, eti anaongelea akiwa Zanzibar kwao Kizimkazi, Katulia eti Dar es Salaam muulize saizi mtu, hakuna mtu wa kuandamana, Hakuna mtu wa kuanda. Yaani anaongea shombo, ategemee polisi wengi kufa. Anazidi kuwatia hasira watu. Yaani anazidi kututia hasira. Anazidi kututia hasira. Yaani saa hizi mimi nilisema hata wapike pilau kila siku, watupikie pilau watugawie. Hata tunye mavi sebuleni waje wapulize dawa sijui perfume nini watubebe mgongoni. Hatutaki maridhiano, hatuwataki, wajiudhuru, waondoke, watu wachie nchi yetu. Yaani mambo yanayoongea eti wanatutukana, wanatuua, wanazika watoto wetu wakiwa hai. Alafu wanaanza kusema tunataka maridhiano. Yeah. Inaingia akilini kweli? Si usenge huu? Yaani ni sawa na mtu eti akutukane, yani nani matusi ya nguoni yale anayotukana Recho Dangwa, yale matusi ya nguoni anayotukana Recho Dangwa. Alafu eti kesho yake unaona mtu anapiga hodi, unafungua unamuona huyo aliyekuwa anakutukana matusi ya nguoni, eti amekuja wanaposa, Wanataka kuoa kwenu. Utamwangalia utamuonaje? Utamuonaje? Kwa kweli jamani, ukiangalia jinsi maiti ya wale watoto, wale watu vijana, familia za watu maskini, Wamevaa ndala ambazo zimelika upande mmoja, zimelika jamani. Ukiona zile maiti, ukiona watu wengine wanapumua karibia wanakufa, jamani jamani jamani. Mimi sikula nyama, nililia jamani, sikula nyama. Muda mrefu sijala nyama mimi, nimelia. Jamani, sio kwa maiti za namna ile. Sio kwa namna Sasa eti msiongelee, msituletee usenge hapa. Msituletee usenge. Au walioandamana wengi ni watoto wa watu masikini. Wanaenda shule kwa miguu, mabasi yamejaa. Wanaamka saa 12 asubuhi, saa 11 asubuhi, saa 12 asubuhi wako vituoni, wanarudi usiku saa 3, na watoto wadogo miaka 4 5 wamebeba mabegi makubwa, utafikiri makomando sijui wanaenda vitani. Yaani mazingaombwe wanatufanyia hawa nani? Shule zenyewe wanaenda saa 12 kurudi saa 3 ya usiku. Chakula cha kuokota okota, matibabu bure, tabu tupu. Wanakufa tu. Alafu eti tukae kimya tusiongele, ushenzi gani? Alafu eti jeshi la ulinzi, jeshi la wananchi wa Tanzania, eti linaangalia tu. Hivi kweli? Eti wanaangalia tu hapo kimya, Wameapa kulinda nchi, mipaka na wananchi wake. Wanalinda nini? Wanalinda nini? Eti wakati ule wakati wa kampeni eti wanapiga tizi na nani? Eti na magereza, polisi, TIS na sijui na watu gani polisi, eti wanaimba eti naipenda nchi yangu mimi mpaka nalia. Mpaka mnalia, mnalia vitu gani nyinyi wasenge? Mnalia vitu gani? Mpaka mnalia kweli? Mpaka mnalia, mnaipenda nchi yenu mpaka mnalia, ndio mnaacha kweli watoto wetu wanapigwa risasi za vichwa, wanafuatwa majumbani na watu ambao wamelewa, wanawapiga vichwa, hawana hamu, hawana hata nani, yani hawana hata utu, Hawana utu, wanaua watu kama nzige. Alafu mnasema mnaipenda nchi yenu mpaka mnalia.
Si usenge huu? Hivi ikitokea kweli sherehe za JWTZ au polisi au FFU wataenda uwanja wa Uhuru kweli kuonyesha mbwembwe zao zile? Eti makomando wanavunja mawe kwa mikono, Wanakata kamba za nini sijui za Manila sijui za vitu gani kwa meno. Wataenda kweli kuonyesha mbwembwe hizo? Wataenda au ndio Samia ameshafuta kabisa, hakuna tena sikukuu ya uhuru au nini? Hakuna kusherekea mpaka atakapomaliza muhula wake. Labda ndio hivyo watuambie. Yaani mpaka watoto masikini, watoto wa masikini, pamoja na kutishwa kote na jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi vya usalama, pamoja na kutishwa kote na kuambiwa kwamba hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi, Maana jeshi limejiandaa, lakini wananchi walitoka, waliambiwa hamtatoka, walitoka, walitoka. Walitoka na makobazi yao na ndala zao zimeisha, zimechakaa, walitoka. Na mashati yamechanika, walitoka, walitoka. Huo ndio ujasiri huo. Sio JWTZ, mna ujasiri gani nyie? Wale vijana ndio majasiri, walitoka, wengine hawana hata nguo za kuvaa, walitoka. Wale ndio majasiri. Wale ndio majasiri. Tukiacha kuongea kwa kweli tunawaumiza roho za wale watoto. Wanatuona hivi, wanatuona. Eti tukae kimya. Tutakaje kimya? Hatukai kimya, hatupowi. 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 Yaani wale watoto walitoka kupinga huo uchaguzi haramu. Polisi wakawa wanawaua hao watoto wa watu wa maskini, wanawatoa majumbani kwao, wanaenda kuwazika hai. Jeshi eti lipo kimya. Eti oh, tunamtii, wanamtii nani Mkunda. Wanamtii Mkunda Selule huyu, na Kikwete, maselule haya, Mapungu yao. Yaani maselule haya ndio wanawatii. Yaani wanaona watoto wetu wanakufa wanazikwa wakiwa hai, eti wanamtii Mkunda na Abdul. Tuna haja ya kuwa na jeshi kweli? Tuna haja ya kuwa na jeshi na polisi? Tuna haja ya kuwa na jeshi? Hivi kwa nini watu wasimfuate jamani Mwamunyange au wale wa nani wazee wa zamani wanajeshi wa majeshi wale Kina Waitara, nani anaitwa yule, nimsahau jina, Lakini namkumbuka Mwamunyange kwa sababu alikuwa na msimamo. Musuguri najua amekufa, lakini Mwamunyange najua yupo, labda kama anaumwa. Kwa nini watu wasimfuate jamani, kumwambia jamani, baba rudi kikosini, rudi kikosini, jeshi nidhamu hakuna, hakuna kitu, hakuna kitu. Ni maselule matupu. Wanaamrishwa na Abdul, wanaamrishwa na Abdul na Mkunda. Kwa nini wasimfuate Mwamunyange jamani, wamwambie arudi kikosini jamani, atuokoe. Arudi kikosini atuokoe. Sio hawa maselule hawa. Sio maselule hawa. Huyo Abdul alikuwa anauza magurudumu na Kariakoo, na kazi yake na kufira wenzie. Eti siku hizi ana magari, ana mabilioni ya pesa, ana majumba, ana nini? Kwa kazi gani? Eti na yeye ni waziri wa ulinzi kivuli. Eti anampa nani? Anampa amri eti mkuu wa majeshi nani? Mkunda eti. Eti Mkunda anasikiliza amri kutoka kwa nani? Kwa Abdul. Abdul hajapitia hata jeshini. Hajui hata kwata ni nini. Hajui, hajui. Hajapitia, hajajua, hajui. Basi hata afadhali hata wangemchagua nani? Wangemchagua nani? Andrew Nyerere au Makongoro Nyerere, Au John, maskini John kajifia, John Nyerere. Hao walikuwa pilots wa ndege za jeshi na walishiriki vita vya nani? Vya Idi Amin. Idi Amin mwenyewe alionewa tu. Walishiriki vita vya Idi Amin. Au huyu biashara gani anafanya huyu Abdul? Biashara gani huyu Msenge anafanya? Mapesa mabilioni yote hayo anafanya biashara gani? Au kisa tu mtoto wa rais? Yeye wa kwanza kuwa mtoto wa rais? Watoto wa Nyerere wako wapi? Kina Madaraka Nyerere eti cheo walichonacho ni usemaji wa familia, kukaribisha wageni, kuona kaburi ya Nyerere. Jamani. Yaani wananchi wanaona jamani, Wananchi wanaona, Wanaona. Yaani waandamaji wanaitwa wahaini, Mpaka uhuru wao wa kulia, kuongea unaisha, haupo. Eti wakae kimya. Usenge mtupu upo kwenye serikali ya Samia. Usenge mtupu, ye Samia na watu wake. Usenge mtupu. Usenge mtupu. Watu wapo kimya, sio kwamba eti nchi ina amani. Haina amani.
Haina amani, watu vichwani kuna waka moto. Yaani siku yoyote lile wanalianzisha, siku yoyote wanalianzisha. Walioandamana walikuwa na hoja za msingi za maisha hali halisi yaliyopo. Samia akubali kwamba walikosea, wajiuzuru, serikali ya mpito ichaguliwe. Hilo ndio jawabu. Sio maridhiano, sio maduduga, hakuna. Tulishawaambia kabla ya uchaguzi. Polepole alisema msikubali kabla ya uchaguzi kukubali kuridhiana. Tunamsikiliza Polepole na tunawasikiliza wale waliosema kwamba turidhiane kabla ya uchaguzi, sio hawa wanaosema turidhiane baada ya uchaguzi. Eti unizikie mwanangu mimi akiwa hai, alafu leo unaniambia tukae chini tuzungumze ya kale si ndwele. Pumbavu zenu. Samia katuma watu kwenda Vatican eti. Leo ndo amegundua kwamba Wakatoliki wanaweza kumtetea. Kanisa Katoliki Vatican, Papa si ni Mkatoliki? Kwa nini asiende kwa Mwamposa au kwa Malasusa au kwa Kuhani Musa? Kwa sababu alienda kule na bosi wake Kikwete, Akasema kwa mdomo wake Samia, dini nyingine hizi ni mashetani. Unasemaje dini za Wakristo mashetani? Hivi anaweza kwenda mtu Mkristo akaenda msikitini aanze kusema nani Waislamu wengine hao ni mashetani? Si kitawaka moto jamani? Kitawaka moto. Yaani sawa na mtu anakutukana, Anakutukana matusi ya nguoni yale yalichodangwa, sijui narudia, mtajua wenyewe. Matusi ya nguoni yale yalichodangwa, alafu kesho yake unakuta mshenga eti anakuja kunani? Anakuja kuposa mwanao. Nilisema hapa jamani, klipu nyingine kwa Abdulu alienda kwa Museveni kuomba mamluki, kuja kuua Watanganyika. Na yeye akamwahidi Museveni kupeleka Waislamu kutoka Zanzibar na wachache kutoka hapo Tanzania au kina Mafwele na grupu lake kwenda Uganda kipindi cha uchaguzi wa Uganda, Kuua viongozi wa upinzani hasa NUP, chama cha Bobi Wine. Jamani, siwasingizii Waislamu, siwasingizii. Fuatilieni jamani TV ya Muganda anayeitwa JB Muwonge. JB Muwonge, fuatilieni. Ameeleza vizuri sana, mtajua nini Museveni, Muhoozi na Abdul na Samia walichokuwa wamepanga. Alafu ye Museveni ndo kafunga kazi. Yeye nani kuapishwa, kaapishwa nyumbani kwake. Yaani afadhali ya Samia aliyeapishiwa kwenye kikosi cha jeshi Dodoma huko wamejificha. Lakini nani Museveni nyumbani kwake hakuna hata rais mmoja aliyeenda. Hakuna hata rais mmoja aliyeenda. Alafu wanatumia matoto yao haya vilaza masenge. Wanachojua hao watoto wao Muhoozi na Abdul, wanachojua ni kuchomeka tu sehemu zao za siri kwenye matako ya wanaume wenzao, ndio wanachojua. Haki ya Mungu. Alafu na huyu mtoto wa Museveni alizaliwa Tanzania, huyu alizaliwa Tanzania. Sasa mzee Nyerere naye tumuulize, ingawaje amekufa, pole sana mzee. Hawa ambao uliwahifadhi hasa kina Museveni na wengineo, Aliwajua kweli nia zao za dhati moyoni mwao? Nia zao alizijua kweli? Amewahifadhi, alizijua nia zao? Maana isije kuwa kuwahifadhi kule katuingiza mkenge. Maana ukiwafuatilia wote waliohifadhiwa Tanzania utajua mambo yao, utaelewa wote, utaelewa Museveni, Kagame, Kabila, nani, utajua mambo yao wote wanahusishwa na mambo gani, mtayajua wenyewe wote wote. Mtajua mambo yao wanayoyafanya. Eti serikali ya Samia hii haramu wanaiga Marekani eti watu watakuwa na bima. Ile nchi ni tajiri na wana sheria zinawalinda na wanafuata sheria. Wanafuata. Tanzania anaifuata sheria nani? Mahakama zinafuata sheria hizo? Kuna mtu anafuata sheria hapa? Si ni Banana Republic, eh? Mtu anashindwa 2000 ya nauli, 500 ya nauli, atapata hela ya kulipia bima. Bima yenyewe haikavi kila kitu. Unaenda una bima yako, unaambiwa dawa hii huwezi kupata kwa bima, kanunue na hela zako. Matibabu haya huwezi kupata kwa bima, kafanye na hela zako. Mbona wanataka kutuingiza mkenge hao washenzi? Alafu kichaa kama Chalamila anamwambia mama mmoja, mwambie mumewe akufanyie upasuaji kama hutaki kuleta mkasi pamoja na nini sijui, na glove. Mwambie mume wake akufanyie upasuaji.
Tutakukumbusha we Chalamila kila siku. Mke wako wewe si umezaa, wewe si umempiga miti mke wako akazaa. Umemfanyia upasuaji mara ngapi? Ulipompiga miti umemfanyia upasuaji mara ngapi? Si amezaa ulivyompiga miti. Eh? Wanakuja kina Mwigulu, eh? Wanasema kina who are you wanatuonea wivu. Au nani who are you hao? Eti wanatuonea wivu. Kama wanatuonea wivu, matibabu ingekuwa bure basi, eh? Ingekuwa bure, eh? Mbona Nyerere na Mwinyi waliweza? Matibabu yalikuwa bure, chakula bure, hospitali, kila kitu, rufaa wanapelekwa watu bure, eh? Wanapelekwa mpaka nchi za nje bure. Kama tulikuwa wachache sawa, na pato la taifa lilikuwa dogo, lilikuwa dogo. Kwa hiyo msituingize mkenge jamani, msituingize mkenge. Mchengerwa anasema oh, wasiojiweza watasaidiwa kupata bima ya afya. Ajue kwamba Watanzania 98% alizopata mkwe wake ni masikini, ni masikini. Je, atasaidia watu wote hao 98%? Atawasaidia bima ya afya? Eh? Maana ni wote 98%. Eh? Yaani ni 2% tu hao Wasenge kina Mchengerwa ndio wanaweza wakanunua bima. Lakini 98% ya wananchi wa Tanzania ni masikini, hawawezi kununua hiyo bima. Hawawezi kulipia hiyo bima, hawawezi. Hawawezi. Hayo mambo hayo waambizane wao kwa wao, kwa raha zao. Eh? Baraza la mawaziri si ni ukoo wao? Si ni ukoo mzima, marafiki nani nani, eh? Vilema marafiki wa nani? Eh? Waambizane wao kwa wao. Eh? Alafu wanajichanganya changanya tu. Samia na mwanae Wanu walishasema kwamba oh, tutasaidia kutoa maiti, tutawasaidia sijui maiti zisizuiliwe, oh, tutasaidia kuchimba makaburi. Kwa nini wasitutibu bure kama Zenji? Eh? Yaani Zanzibar watibiwa bure. Eh? Wanu mwenye kwanza huyu ana wanaume wawili, eh? Mchengerwa na yule DC wa Mtwara. Kama kweli hampendi yule mwanamume wa Mtwara, wameachana na tunajua mambo ya nani ya Waafrika, eh? Mkiachana na mwanamume mnavyopigana chombo. Hata ndugu zake hutaki kuwaona. Eti leo hii kapewa UDC DC Mtwara huko sijui wapi huko, eh? Ha? Kamwambiaje mama yake ampe UDC? Eh? Mtu anampenda hapo ujue kwamba huyu Wanu mtoto wa Samia anapigwa miti na wanaume wawili, Mchengerwa na huyo mume wake wa nani wa huko wapi sijui huko. Mchengerwa mwenyewe anapiga miti wanawake sijui wangapi huko. Likifua lipana atakuja kuua watoto wa watu. Yaani mtu mgombane eti alafu leo eti umpe hela kwa mambo gani? Si usenge tu anatungizia, eh? Kutufanyia kiini macho tu. Kiini macho kubeba watu kwenye matrekta na malori ya kubebea ng'ombe kwenda kwenye mikutano yake. Shombo tupu, anatoa shombo tu, eh? Kapaka lipstick, anaongea kwenye mkutano shombo tupu. Anapiga selfie, eh? Alafu mabango nchi nzima. Kwanza kwa haya mabango kwa nini yasitolewe? Mabango nchi nzima, huyu hakuchaguliwa, eh? Mabango makubwa utafikiri paa la nyumba ya Wasira. Jamani, Kwanza huyu ataingia kwenye Guinness Book of Records kuwa kwamba ni mwanamke wa kwanza rais kusafiri kwenye kampeni kutumia helikopta za jeshi, magari zaidi ya 200 kwenye msafara wake, huku akipita kwenye barabara ambao za hawa hao wananchi maskini zikiwa zimejaa mashimo, Zimejaa mashimo, hospitali hawana ambulance za kubebea wagonjwa. Yaani eti wagonjwa wa Tanzania sasa hivi mpaka toka zamani mpaka sasa hivi, acha kipindi cha Nyerere, Sasa hivi acha kipindi cha Nyerere na Mwinyi, lakini sasa hivi eti wagonjwa ndugu zao eti wanawabeba kwenye taksi, eti kwenye bajaji, kwenye bodaboda, kwenye baskeli, mtu kazimia eti, au hata maiti, Maiti eti anafungiwa bodaboda mgongoni. Jamani, mambo gani ya usenge haya? Yaani huyu Samia huyu ataingia kwenye Guinness Book of Records, kuwa mwanamke wa kwanza rais kuvunja muungano. Huyu Samia. Maana sasa hivi Wazenji hawana hamu na Watanganyika, ingawa ndo wanaponea Tanganyika, wanaponea Tanganyika, eh? Wana ardhi gani? Eh? Wana madini gani? Wana wanyama gani? Wana mbuga za wanyama gani? Wana mlima Kilimanjaro, eh? Wana Ngorongoro, wana Serengeti, eh? Wana Selous, eh? Hawana. Wanaponea Tanganyika. Na Wapemba wengi wamejaa Dar es Salaam, eh? Na maduka yao wanaponea Tanganyika. Lakini hawatutaki, eh? Cha mtu mavi jamani.
Na Watanganyika hatuwataki wazenji kabisa, muungano uvunjike. Maana mtoto wao anatubagaza na kutubananga. Tumtakewa nini? Yaani huyu Samia ni mwanamke wa kwanza rais kugombanisha Waislamu na Wakristo. Tulikuwa tunaishi vizuri sana. Amekuja kuharibu yeye. Tumeishi vizuri sana Waislamu na Wakristo. Acha mambo ya kuoana hayo. Lakini ujirani mwema wa Kristo na Waislamu. Anakuja Muislamu kwako, unajua kabisa kwamba huyu hali nguruwe, hali wafanyi nini, Hatumii vyombo vilivyooshewa nguruwe, sijui vilivyo, unafanya tena kwa kabisa kutoka rohoni. Sio kwamba unaficha eti oh, umepikia nani sufuria, umepikia nyama ya nguruwe, afu hiyo hiyo unampikia nani mgeni wako Muislamu. Hapana, zamani haikuwa hivyo. Yaani usafi ulikuwa kutoka moyoni. Yaani huyu Samia ni mwanamke wa kwanza rais kukiri kuua watoto wa masikini eti kwa kuogopa kupinduliwa. Alafu akautangazia ulimwengu dunia nzima kuwa kafanya vizuri sana. Kafanya vizuri. Yaani ni mwanamke wa kwanza rais, mwanamke wa kwanza kusema kifo ni kifo tu huyu nani, alafu CCM wenzio wanamshangilia. Ni mwanamke wa kwanza rais, yani kuwapa bandari wa nini? Waarabu, bandari, lango la nchi kuwapa Waarabu wajomba zake, Ili apate pesa za kuwanufaisha eti Waarabu, alafu yeye baadaye atahamia Uarabuni na familia yake. Si wana kijiji kule Dubai, wana kijiji. Alafu wananchi wake eti hawana akili ya kuendesha hiyo bandari, eti hawana akili, Watanganyika hawana akili. Hawana akili wa kuendesha uwanja wa Kia, hawana akili ya kuendesha nani Serengeti, mbuga za wanyama, hawana akili hata ya kukaa Ngorongoro. Wamasai wale lazima waondolewe, wakae Waarabu, wafanye biashara ya nini? Kubeba nani wanyama na ndege, madege makubwa makubwa yale kila siku. Ndio maana mwanae wanu Kilaza kampa waziri wa elimu, waziri wa elimu kuthibitisha kwamba hathamini elimu ya Watanganyika. Hathamini elimu ya Watanganyika. Anathamini ya Wazanzibari wenzie Vilaza. Yaani ni mwanamke wa kwanza rais kuchanganyikiwa na kushindwa kusoma hotuba yake, kufuatilia hotuba aliyoandikiwa asome, anashindwa. Anashindwa. Yaani ni mwanamke wa kwanza rais huyu Samia, Kutangazia dunia kuwa kashinda kwa 98%, lakini anaogopa kuongea nao 98%. Kakimbilia kwao Zanzibar kwa wazazi wake Kizimkazi. Huko mwanamke wa kwanza yani anamwogopa Recho Dangwa, ana satellite. Recho Dangwa kamwambia ana satellite. Kwa hiyo ameamua kukimbilia Zanzibar. Yaani mwanamke wa kwanza rais kuthamini vilema wa Zanzibar na kuwadharau vilema wa Tanganyika. Mwanamke wa kwanza rais huyu Samia kusema na kuonekana kuwa kalewa, na analewa kweli. Analewa kweli. Huku kavaa ushungi. Mwanamke wa Kiislamu. Anaonyesha kabisa kalewa. Yaani mwanamke wa kwanza rais kufanya watu wajue kuwa uzinzi unafanyika Ikulu, uzinzi unafanyika Ikulu. Maana akienda kila palipo wanaume, yeye ni kuwalembulia macho. Uarabuni huko alishikana mkono na yule sultani nani sijui kule, mume wa mtu kashikana mkono. Msumbiji kwa kaenda Msumbiji kwenye party, kalewa, glasi yake alikuwa ananywa wine, anaenda kumnywesha rais wa Msumbiji. Si aibu hii jamani? Aibu, aibu, aibu. Protocol haiko hivyo. Aibu. Huyu mwanamke huyu mlevi, Muislamu mlevi. Uliona wapi Muislamu mlevi? Uliona wapi? Mwanamke tena kavaa ushungi analewa. Uliona wapi Muislamu kavaa ushungi anamkumbatia kijana Mzimbabwe, anamkumbatia kwa mahaba? Uliona wapi? Amevaa ushungi hivyo? Uliona wapi? Ni Muislamu kweli huyu? Yaani ni mwanamke wa kwanza huyu nani Samia, mwanamke wa kwanza rais dunia nzima kuita katiba kijitabu. Alafu akashika hicho hicho kijitabu eti na Kurani, alafu kavaa na ushungi eti anaapishwa na hicho hicho kijitabu. Si usenge huu? Alafu jaji mkuu Masaju eti naye ameshika hicho hicho kijitabu eti anamwapisha. Anamwapisha mtu aliyetoka kuua watoto 10, zaidi ya 10,000. Kawabamiza vichwa na risasi. Yaani ni rais wa kwanza huyu mwanamke Samia kuchagua mawaziri, wakuu wa mikoa, sijui mapolisi, vichaa, wafiraji. Maana hata mbwa, ng'ombe tunawafuga, hawafirani jamani, hawafirani, lakini Polisi wa Tanzania ni wafiraji, ni wafiraji. Yaani ni mwanamke wa kwanza rais wa nchi kukumbatiana na mwanamume asiye mumewe. Amekumbatiana na yule kijana Chivayo, yule kijana yule ametepeta, Katepeta yule mwanamume. Tena mume wa mtu huko Zimbabwe kwao huko. Tena kijana mdogo tu yule. Tena ana GOVI. Alafu yeye Samia kavaa dela na ushungi, anamkumbatia kijana yule. Jamani, aibu tuliona sisi Watanganyika. Bendera inapepea eti ya Tanzania huku na huku. Uliona wapi? Uliona wapi jamani? Uliona wapi? Yaani huyu Rais Samia sio Rais Samia, ni mwanamke rais wa kwanza kutangaziwa YouTube dunia nzima. Inaona, na kaka yake Polepole. Balozi Polepole kamtangazia Samia kwamba aongeze ulinzi, atamla kichwa, atamlamba kichwa. Na kaongeza ulinzi kweli. Kakimbilia Zanzibar kwao. Anajificha, anamwogopa kakake Polepole. Huyu tena huyu Samia ni mwanamke rais wa kwanza toka dunia iundwe. Eti rais mstaafu ambaye yeye anamuita bosi wake Kikwete, huyu Kikwete hayuko madarakani. Kikwete hayuko madarakani, ni rais mstaafu. Lakini eti Kikwete naye anavaa ngozi za mbuzi. Kwa nini? Anaogopa yale yale ya kakake Polepole kuliwa kichwa. Eti naye kaongeza ulinzi, na mwanae Ridhiwani kaongeza ulinzi. Wanaogopa nini? Wanavaa ngozi za mbuzi, wameongeza ulinzi. Wanaogopa nani? Eti kakake Polepole kasema atawala vichwa. Wanaogopa nini jamani? Kikwete si rais mstaafu? Ridhiwani si ni waziri, tena yuko karibu na Samia Ikulu huko. Wanaogopa nini? Kuna nini jamani ambacho hatukijui? Hatukijui hicho kitu. Ni ajabu. Kina Mkunda. Kina Mkunda wapo kimya, wameufyata. Wameufyata maselule wale. Selule nani Mkunda kaufyata, yuko kimya. Eti mkuu wa majeshi kaufyata. Anaamrishwa na Abdul. Si usenge huu? Mafwele naye hivyo hivyo na Muliro hivyo hivyo. Yaani Mafwele na Muliro wakitembea utafikiri wanapiga kwata. Kwa hofu ya kuangalia yale yale, wanahofia yale yale ya kakake Polepole, yale yale. Kwa hiyo wakitembea utafikiri wanapiga kwata, wanaangalia nyuma, mbele, kushoto, kulia. Yaani nao wanaogopa yale yale ya kakake Polepole, kulambwa vichwa, kulambwa vichwa. Alafu wewe Muliro, si ulisema Polepole yuko Cuba? Muliro ulisema Polepole yuko Cuba. Uliuliza karudi lini? Ulituuliza tena kwa Kebei, karudi lini? Ukaonyeshwa damu hizo hapo, ukasema ni Polepole huyu, karudi lini? Si yuko Cuba? Sasa tunakuomba basi uombe serikali ya Cuba imfukuze kule Polepole kama unavyosema yupo Cuba. Umuombe, uwaombe wamfukuze, Wamrudishe Tanzania. Wamrudishe Tanzania. Au umuombe yule nani mkuu wa nani Muliro wewe, tunakuomba umuombe yule mkuu wa nani mwanasheria mkuu yule Mzanzibari yule. Yeye yule Mzanzibari mwanasheria mkuu kasomea, hajasomea sheria, hajui kabisa mambo ya sheria. Yaani ni sawa na unichukue mimi unipeleke niwe mkuu wa nani, mkuu wa sheria. Hajasomea kabisa. Alichosomea yeye ni usafi wa ndege. Ndege sio ndege aeroplane, sio ndege mnyama, ndege aeroplane hizi. Amesomea kufanya usafi wa ndege na kusimamia mambo ya ndege. Lakini mambo ya law, mambo ya nani ya sheria hajui hata moja. Hajui. Ye muulize tu ndege itaka kuruka inafanyaje, anajua. Lakini mambo ya sheria hajui, hajasomea. Lakini ndio eti mwanasheria mkuu kachaguliwa na nani? Na Samia. Kachaguliwa na Samia. Sasa Muliro, si umwambie huyu mwanasheria mkuu huyo, Am extradite nani? Polepole. Kabla hajamuextradite Mange alivyotamba tutampata, tutampata. Kabla ya kumpata Mange, ampate kwanza Polepole jamani. Maana Muliro katuambia yupo Cuba. Muliro katuambia yupo Cuba. Jamani mimi nimemaliza maana nimeongea mengi, klipu ni ndefu, mambo ni mengi mengi mengi. Ila nawaacha nasoma Zaburi ya 146. Rafiki yangu mmoja aliniambia niisome hii, niwasomee Watanganyika wenzangu. Kwamba aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo, huishika kweli milele. Huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa, Bwana huwafungua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki. Sikia vizuri, huwapenda wenye haki. Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na wajane. Bali njia ya wasio haki, sikiliza vizuri, bali njia ya wasio haki huipotosha. Ndio maana mnaona wanavyoropoka kina Mwigulu, ana ndevu amekuwa kama Hitler saizi. Wanaropoka hovyo kina Chalamila, wanaongea utafikiri, yani wanaongea utafikiri wanaongelea matako, hawajui wanaongea nini. Na eti mtu waziri mkuu anasema kwamba njia za wasio haki huipotosha. Kwa hiyo njia zao zimepotoshwa. Bwana atamiliki milele, Mungu wako e Sayuni, kizazi hata kizazi. Haleluya. Jamani, kwa elimu mimi kitu kizito hapa. Haya, asante.